Kwa nini mambo yanajirudia kila siku, wiki, miezi, hadi miaka? Swali hili linaonekana rahisi, lakini ukweli wake ni mzito kuliko unavyofikiria. Kwa sababu watu wengi wanafikiri wanabadilisha maisha yao, lakini ukweli ni huu. Wanabadilisha matokeo, sio chanzo. Unaweza kubadilisha kazi, lakini ukaenda kwenye stress ile ile. Unaweza kubadilisha marafiki, lakini ukaingia kwenye sako ile ile. Unaweza hata kubadilisha mazingira, lakini ukaendelea kuhisi vile vile ndani yako. Na hapo ndipo siri ilipo. Maisha hayajirudii kwa sababu dunia inataka, yanajirudia kwa sababu wewe bado ni yule yule ndani. Fikiri hivi. Kama akili yako inaamini wewe sio wa thamani, wewe huwezi kufanikiwa, au unastahili mateso fulani, basi hata ukibadilisha kila kitu nje, ndani bado litakuvuta kurudi kwenye ile ile. Ndiyo maana kuna watu wanapata pesa, wanazipoteza; wanapata nafasi, wanajiharibia; wanapata watu wazuri, wanawasukuma waondoke. Sio bahati mbaya, ni pattern. Na pattern haipo kwenye dunia, ipo kwenye akili yako. Sasa, sikiliza hii kwa makini sana. Ulimwengu haukurudishi sehemu ile ile, akili yako ndiyo inachagua njia zile zile. Na unafanya hivyo bila kujua. Kwa sababu asilimia kubwa ya maamuzi yako hayafanywi kwa ufahamu, yanafanywa na mazoea, hofu na uzoefu wa zamani. Hivyo unafikiri unachagua, lakini unarudia. Na hapo ndipo watu wengi wanakwama maisha yote. Wanapambana kubadilisha maisha, lakini hawajawahi kubadilisha jinsi wanavyofikiri. Sasa, swali linakuja. Inawezekana kweli kuvunja hii cycle? Jibu ni ndio, lakini si kwa kufanya zaidi, ni kwa kuona zaidi. Siku unapoanza kujitazama, unachofikiria, unachohisi na maamuzi unayofanya, ndipo unaanza kutoka kwenye mzunguko. Kwa sababu huwezi kubadilisha kitu usichokiona. Na ukweli mchungu ni huu. Watu wengi hawako trapped kwenye maisha, wako trapped kwenye version ya zamani ya wao wenyewe. Na hadi ubadilike ndani, nje haitabadilika kwa muda mrefu. Sasa, niambie ukweli kwenye comments. Ni tabia gani au fikra gani unaona inakurudisha nyuma tena na tena? Na kama umeelewa hii, basi tayari umeanza kuvunja mzunguko.